Jambo jingine ambalo watu wa kijahilia walikuwa wakilifanya katika mwezi huu wa Rajab, takhsisuhu bisiyam, takhsisuhu bisiyam, kuhusu mwezi huu kwa kufunga. Wanafunga mwezi huu wa Rajab saumu. Hii ni katika mambo ya kijahilia kwa ajili ya kuadhimisha mwezi huu wa Rajab. Pia kujalia sala maalumu kwa ajili ya mwezi huu wa Rajab. Ibn al-Qayyim rahimahullah yaqul wa kullu hadithin warada fi fadli shahri Rajab, wa kullu hadithin warada fi fadli shahri Rajab wa ba'd salatin muayyana au wa ba'd wa salati ba'd al-layali minhu kadhibun muftara. Kila hadithi iliyokuja kuelezea fadhila za mwezi huu wa Rajab na kuhusu mwezi wa Rajab kwa baadhi ya usiku mtu kusali ni urongo aliozuliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah يقول لم يرد في فضل شهر رجب ولا في صيامه ولا في صيام شيء معين منه وقيام بعض الليالي لم يرد فيه شيء صحيح يصلح للحجة. Haikuja hadithi yoyote inayofaa kwa kutolea hoja fadhila kubwa za mwezi huu wa Rajab, na kwamba mwezi huu unafungwa au kufunga baadhi ya siku au sala maalumu baadhi ya siku za mwezi huu. Hakuna hadithi yoyote sahihi iliyokuja. Bali Al-Hafidh Ibn Hajar anasema kuna hadithi 11 zimekuja dhaifu za kuelezea fadhila za mwezi huu wa Rajab, na kuna hadithi 21 maudhua ya kuelezea fadhila za mwezi huu wa Rajab. Kwa hiyo kuna hadithi takriban 32 zote ima ni dhaifa au ni maudhua zinazoelezea fadhila za mwezi huu wa Rajab. Lakini ndugu zangu Waislamu, haina maana kwamba kuchinja kwa mwezi huu wa Rajab mtu kama anachinja lillah inakatazwa, ni haramu au ni bid'a, au kufunga mwezi huu wa Rajab siku ya Jumatatu, siku ya Alhamisi na zile siku nyeupe, hakuna aliyesema kwamba ni haramu au ni bid'a. Hizi ni siku, ni sunna ila yaumi alqiyama. Kufunga Jumatatu na Alhamisi, kufunga ni siku nyeupe ni sunna ila yaumi alqiyama. Lakini mtu akifunga kwa ajili ya mwezi wa Rajab au akifunga siku hizi Jumatatu na Alhamisi na siku nyeupe, akiitakidi kwamba kwa mwezi huu zina fadhila kubwa, hapo itakuja ni bidhaa. Lakini inaruhusiwa kuchinja mwezi wowote kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idbahu lillahi fi kulli shahrin kan, mchinjieni Allah, chinjeni kwa ajili ya Allah mwezi wowote uliokuwa, mchinje kwa ajili ya Allah. Wakadhalika siyam, vile vile saumu inaruhusiwa, saumu ya sunna kwa mwezi wowote, hata mwezi huu wa Rajab. Lakini mtu asiitakidi kwamba mwezi huu kufunga kuna fadhila nyingi kuliko mwezi mwingine. Katika mambo ambayo walikuwa wakiyafanya watu wa kijahilia ni sala, salatu raghaib kama wanavyoita. Sala hii inasaliwa usiku wa mwanzo wa Ijumaa, usiku wa kuamkia Ijumaa ya mwanzo wa mwezi wa Rajab. Inasaliwa sala hii baina al-maghribi wal-isha. Ni sala ya kibid'a, bali hadithi zilizokuja kuelezea sala hii zote ni maudhua. ذكر ذلك الإمام الشوكاني في الفوائد المجموعة وابن الجوزي في الموضوعات. Ametaja hadithi hiyo kwamba ni maudhu. Pia katika mambo ya kijahilia waliokuwa wakiyafanya katika mwezi huu wa Rajab, al-umratu rajabiyya, umra wanaoita ni al-umra rajabiyya, yani wanafanya umra, wanakwenda umra katika mwezi huu wakiitakidi kwamba umra hiyo ina fadhila kubwa kuliko umra ya mwezi mwingine wowote. Ndugu zangu Waislamu, jambo la umra ni wajiba katika mwezi wowote.
Katika mwaka mzima jambo la umra ni wajiba kwa mwezi wowote, wala hakuna fadhila kwa mwezi mwingine kuliko mwingine, isipokuwa iliyokuja katika umra ya mwezi wa Ramadhani. La shaka kwamba umra katika mwezi wa Ramadhani ina thawabu za haji, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, umratun fi Ramadhan ya'dilu hajjatan ma'i, kufanya umra katika mwezi wa Ramadhan ni sawa na kuhiji pamoja na mimi. الحديث صححه الشيخ الألباني فقال حديث حسن صحيح في صحيح سنن أبي داود. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo waliokuwa wakiyafanya watu wa kijahilia. Umekuja Uislamu umeyabatilisha mambo haya yote. Wallahu a'lam.